Maisha ambayo Yesu aliyaishi ndiyo maisha ambayo Mungu anataka mimi na wewe tuishi hivi leo. Haleluya. Amkini na tunaishi katika maisha ambayo ni nje na mfumo wa huo, lakini Yesu ndiye kielelezo. Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza ambaye kila mmoja ambaye ameokoka lazima ayaishi yale maisha ambayo ni kielelezo chetu. Haleluya. Sasa Mungu anasema yeyote ambaye amekwisha kumpokea Roho Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu katika wafu. Huyo Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Yesu ndio ambaye tuko naye hivi leo. Haleluya. Kwa alivyomuongoza Yesu anakuongoza na wewe hivyo hivyo. Haleluya. Alimkumbusha Yesu kuyatenda mapenzi ya Baba mbinguni. Huyo huyo Roho Mtakatifu uko naye wewe hapo. Na ndio maana kuna wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, sitawaacha yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyo ndiye atakayewafundisha kweli yote, atawaongoza katika njia yenye usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tayari uliokoka na kwambia unaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani ya Yesu uko naye wewe hivi leo. Haleluya. Huyo ndiye aliyemsaidia Yesu kuyashinda ya dunia. Huyo huyo ndiye anaweza kusaidia wewe kuyashinda nini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue ya kwamba ni nafasi ya pekee na ya tofauti kwa Mungu anatuona sisi ni wazaliwa pamoja na Kristo. Haleluya. Kwamba Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza, sisi tunafuata zile haki ambazo Yesu alizipata na sisi tumezipata. Haleluya. Tumevikwa vazi la haki kupitia mtoto wake Yesu Kristo. Haleluya. Tumekombolewa kwa damu yake. Haleluya. Tumepewa thamani ya pekee ambayo mwanawe Yesu Kristo alipewa, na sisi vile vile tunapokea. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ni tujue kwamba lazima tunatembea na nguvu za Mungu. Haleluya. Yaani usipokuwa na roho wa Kristo, wewe sio wa Kristo. Haleluya. Aliye wa Kristo ana roho wa Kristo. Kwa maana ya kwamba yule Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani ya Yesu uko naye hivi leo, ambaye sasa hivi unatembea naye. Haleluya. Ukitembea naye ndio mfariji wako, ndio kiongozi wake, atakayekuongoza katika njia zote. Haleluya. Lazima uliyeokoka, uliye nini? Okoka. Lazima uwe umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani kama umeokoka kwa namna moja au nyingine, lazima uwe umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani iwe shida ya dunia, lazima ndani yako uwe na Roho Mtakatifu ambaye wewe atakufundisha kweli yote. Maana hata wanafunzi walipokuwa wanaambiwa habari ya Yesu kwenda wapi? Kwenda kwa Baba yake mbinguni, walianza kuhuzunika mioyoni mwao. Haleluya. Yesu akawaambia, mbona mnahuzunika? Sitaweza kuacha yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu atakawafundisha kweli yote, hamtaachwa yatima. Yuko Roho Mtakatifu ambaye niko naye mimi, huyo nitawaachia, nitamwagieni ninyi, huyo atawaongoza katika kweli yote, mtakuwa na ujasiri usiokuwa wa kawaida. Ishi maisha yale yale ambayo Yesu aliyaishi. Nguvu alizokuwa nazo Yesu lazima mimi na wewe tuwe nazo. Haleluya. Ile mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo kuamuru upepo unyamaze. Pepo walimuona Yesu wakati mwingine walianza kutetemeka na kumwogopa. Tuna nini na wewe? Bali pepo anatetemeka akimwona ni Yesu. Na ndivyo ambavyo hata wewe inakupasa kwamba popote utakapokuwepo, pepo akikuona atetemeke, shetani aogope, kwa sababu ndani yako yuko Roho Mtakatifu. Maana nuru na giza hakuna mahusiano. Haleluya. Una mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo uko nayo wewe hivi leo. Chochote utakachokiamuru kinatokea ukikiamuru katika jina lake Yesu Kristo, ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo tumepewa jina la pekee. Kwa hiyo kiwango kile kile ambacho Yesu alikuwa nacho, na mimi na wewe vile vile lazima tufanane na Yesu. Haleluya. Maana tunaye Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tutapita katika moto lakini hatutaweza kuteketea. Tutapita katika maji mengi lakini hatutaweza kuharibika, kwa sababu tutaendelea kumkiri Yesu.
Maisha yetu, tuwe tumekula, tumekunywa, tumelala, tumevaa, tutazidi kumkiri Kristo kwamba huyo ndiye Bwana, ndio kila kitu kwetu. Haleluya! Vile ambavyo Bwana ametushirikisha Roho wake Mtakatifu ambaye alimpa nguvu Yesu Kristo kuyashinda ya dunia, alimpa nguvu Yesu kutenda miujiza mingi, kutenda matendo ya ajabu. Huyo Roho Mtakatifu uko naye leo, ambaye huyo atakupa kutenda matendo makubwa ya ajabu kwa sababu uko naye ndani yako. Haleluya kanisa. Ukiwa na Roho Mtakatifu umeyashinda hiyo dunia. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautakufa mapema. Haleluya. Watu wanakufa mapema kwa sababu Roho Mtakatifu umeweka pembeni. Maana Roho Mtakatifu ni mfariji wako. Nashangaa leo mtu unaanza kuumia, watu wanakonda sio sababu ya chakula, wanakonda kwa sababu ya mawazo ya kukosa vitu vya kidunia. Walio wengi wanakonda kwa sababu ya vitu vya nini? Uhitaji wa kupata mambo ya kidunia. Haleluya. Lakini leo nakwambia ya kwamba lazima uendelee kumsihi Roho Mtakatifu, ukimwambia nataka kama ulivyokuwa kwa Yesu na kuhitaji vile vile kwangu. Haleluya, uniongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ametushirikisha Roho wake, ambaye Roho wake Mtakatifu ambaye alikuwa ndani ya Yesu, ambaye amekupa kutenda matendo ya ajabu, huyo hivi sasa atatenda kwako, anatenda ndani yako. Haleluya, atakufanyia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhani katika hiyo kwa somo la kutembea na nguvu za Mungu. Kumbe swala la kutembea na nguvu za Mungu ni kila aliyeokoka lazima atembee na nguvu za Mungu. Haleluya. Kutembea na nguvu za Mungu kwa maana ya kwamba atembea na Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Ila watu wengi siku hizi nguvu wako nazo lakini hawajui kuzitumia. Haleluya. Yaani wana mamlaka lakini bado mamlaka ile hawajui kuitumia. Ni sawa na kwamba mtu ana bunduki lakini hajui kutumia bunduki yake. Haleluya. Una mamlaka, una uwezo wa ajabu, lakini mchawi anakuja kukuloga. Ni sawa sawa na mtu ambaye ana bunduki alafu anakuja mwizi kivyepesi, anachukua bunduki yake anapaki pembeni, anamtia ngumi, anampiga ngumi, anampiga ngumi, anaondoka zake, anakuacha. Yaani sasa ana mamlaka, ana uwezo wa ajabu, lakini bado hajui kutumia ule uweza ambao Mungu amempa. Maana tayari una mamlaka, una uweza wa ajabu kumwangusha shetani, una uwezo wa kuondoa kila hila za shetani, na popote unapotembea roho zote chafu lazima zinatetemeka. Haleluya, zinatetemeka. Yaani kwa mtu anayeokoka kwa shetani anatisha. Haleluya. Yaani wewe umemjua una Roho Mtakatifu, ukipita kwa wachawi, yaani mahali hapo hata usiposema unatisha, unatisha kama nini. Ila sisi wenzetu hatujui kutumia ile mamlaka. Na ndio maana nakwambia kwamba tungejijua jinsi ambavyo Mungu ametukirimia neema ya ajabu, tusingekuwa tunaogopa, tusingekuwa na hofu, wala tusingekuwa tunatetemeka tetemeka ovyo ovyo, tusingekuwa tunachezewa kizembe kizembe. Tungalijua ya kwamba jinsi ambavyo Yesu ametupa neema ya ajabu, ambavyo Mungu ametupa neema ya ajabu, ametukirimia nguvu za ajabu, wala tusingekuwa tunaogopa ogopa, wala tusingekuwa tunatetemeka kwa vitu vidogo vidogo. Tungekuwa tunapiga shetani mateke, mangumi huku na kule, garagaza kabisa pona. Ukipita mahali, hata kama unataka kumloga mtu, ukipita tu, oya oya oya, tuamshe hapa, hatuelewi hapa. Yaani ukipita tu, oya hapa hapa kaliki hapa, tuondoke zetu, wanaogopa. Ili ukiona mchawi anaroga mtu na wewe unakuwa unapita pale pale, au je, una chochote ndani yako? Hujamwachia Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Utamwachia Roho Mtakatifu atawale maisha yako, akae ndani yako. Nakwambia hakuna nguvu za giza ambazo zinaweza kukuonea. Hautaonewa na nguvu za giza hata kidogo. Haleluya. Shetani atuonea kwa sababu hatujui haki zetu. Haleluya. Na ndio maana hata sasa hivi mtu yeyote ambaye hajui haki zake za msingi watamuonea. Haleluya. Hiyo ukijua haki zako za msingi, Hautaweza kuonewa. Ukijua jinsi ambavyo Mungu amekukirimia neema ya ajabu, amekupa mamlaka ya ajabu, yani I say, yani shetani angekuwa yani hakugusi kwa chochote kile. Ungelijua kutumia neno la Mungu vizuri, maana Roho Mtakatifu anatenda kazi kulingana na kiwango cha neno ambacho kiko ndani yako. Kwa hiyo ungetumia neno la Mungu kumharibu shetani, wala usingekuwa unaonewa. Anajua haki zake za msingi kwamba mimi sistahili kunyongwa kwa sababu ya kifungu 1, 2, 3. Mimi sio wa kupigwa hivi kwa sababu ya 1, 2, 3. Ni kujua haki zako za msingi kikatiba. Wewe huna katiba nyingine, katiba ni neno la Mungu, ni Biblia. Unasimama katika misingi yako na kweli ya neno la Mungu. Mimi sio kuishi maisha haya, mimi viwango vyangu ndo hivi. Haleluya! Mimi sio mwimbaji wa tungutungu senta tu, mimi ni mwimbaji wa kimataifa. Haleluya! Mimi sio mhubiri wa kuhubiria mabati tu kila siku hapa watu watatu. Nataka kuwa mchungaji wa washirika 5,000. Haleluya! Sio kama mimi sio lazima ujue haki za msingi.
Amen.
Haleluya! Kwa mimi haki yangu ninakuwa hivi. Mimi sio mbumbumbu wa kuwa watatu kutoka mwisho, hapana. Mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Haleluya!
Amen.
Mimi sio mtu wa matokeo unataka kunitafuta kwa wepesi, na ukianzia huku juu siku unipati kwa haraka, ukianzia huku chini huyu hapa. Ukianzia huku juu unamtafuta we, maana kama hayupo jamani, kama hivi alipo jamani. Ukianza huku chini, bwana huyu hapa. Hapana, sasa sisi hatuwezi kuwa ni mikia, tunapaswa kuwa ni vichwa. Haleluya! Amesema ya kwamba ametupa akili katika mambo yote. Haleluya! Liamini neno la Mungu, dai mbele za Mungu kama haki yako ya msingi. Haleluya! Mungu umesema mimi sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Haleluya!